Star wa nchini Nigeria Bobrisky, ambaye jina lake halisi ni Idris Okuneye, leo Ijumaa ya tarehe 12 amehukumiwa kifungo cha miezi 6 jela pasipo kuwa na option ya kulipa fine kutokana na kuchezea na kuharibu noti za Naira. Maana yake ni kwamba anakwenda jela, atatumikia kifungo cha miezi 6, lakini hakuna option ya kulipa fine. Na alishtakiwa Ijumaa ya April 5 mwaka 2024 kwa makosa manne yanayohusiana na kuchezea na kuharibu noti za Naira zenye thamani ya 490,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 1 za Tanzania. Fedha hizo anadaiwa kuzichezea katika matukio tofauti tofauti, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria. Amekiri kuhusika kwenye matukio hayo. Katika ombi lake alisema kwamba yeye ni influencer wa mitandao ya kijamii akiwa na followers milioni 5 na hakuwa anafahamu kuhusiana na kwamba kuna sheria kama hiyo, na naomba apewe nafasi ya pili ili kutumia platform yake kuwaelimisha followers wake kwamba ni vibaya kuabuse ama kuzichezea noti za Naira. Lakini pia mwanasheria wake naye aliomba akasema kwamba Bobrisky ataongoza katika kampeni ya kuwaambia watu kuhusiana na masuala hayo ya kutochezea pesa, na kwamba ameajiri watu wengi na hivyo akienda jela basi ambao wameajiriwa watapata shida. Na alisema kwamba alishirikiana na EFCC. Hii ni mamlaka inayoshughulika na makosa ya kiuchumi na kifedha nchini Nigeria. Kwa hiyo kutokana na hilo, mahakama isimpeleke jela mteja wake. Lakini ndio hivyo, baada ya kusikilizwa yote hayo, judge ambaye ni Justice Awogboro alisema kwamba anaamua kumfunga Bobrisky ili liwe fundisho kwa watu wengine ambao wamekuwa wakichezea pesa, wakichezea noti za Naira. Na hivyo amemhukumu kifungo cha miezi 6 pasipokuwa na option ya fine. Na ndio hivyo, watu wanajiuliza maswali mengi kwa sasa kwamba Bobrisky atafungwa kwenye gereza lipi, kwa sababu Bobrisky ni mwanaume ambaye amejigeuza kuwa mwanamke, transgender. Sasa atakwenda kwenye gereza la wanaume kama Idris, ama atakwenda kwenye la wanawake, kwenye selo ya wanawake kama Bobrisky, kwa sababu kuna watu wawili hapa, Idris pamoja na Bobrisky. Sasa wapi atakwenda kufungwa? Lakini kuna wengine pia wanasema kwamba wamemuonea, alipaswa tu wampe onyo na mambo kama hayo. Lakini ndio hivyo, sheria imekuwa kali. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.